Bwana, katika upande wa Simba tukianzia katika klabu hiyo ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi sana hapa mjini baada ya kusulubiwa na AzamFC, lakini licha ya kusulubiwa na AzamFC wameshindwa kukaa kimya, kwa maana umeona kule nyuma kama kuna changamoto fulani hivyo. Kuna hizi hapa tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea kwa sasa hivi kuhusiana na beki moja kuja kutua pale Msimbazi ambaye anafahamika kama Onel Ndongani Samba.
Yes. Yeah, of course nimeona tetesi za Ndongani Samba Onel ambaye kwa sasa hivi ni captain wa Asante Kotoko ya pale Kumasi Ghana, na of course ni beki wa kati, na kuna baadhi ya mechi ametumika pia kama kiungo wa kati, kiungo mkabaji, kiungo wa kati. Pia ametumika hapo. Ni mchezaji ambaye ana miaka 25 sasa hivi, ameshawahi kupita pia Rahimo. Yes, nimeona tetesi zake, anahusishwa kutua Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi kawaida yangu ni ile ile kwamba nitakuja na tathmini ya kumwelezea watu wapate kumfahamu ni beki wa aina gani. Huyu Ndongani Samba Onel amewahi kucheza katika kikosi cha Rahimo, umeelewa, kabla ya kujiunga na Asante Kotoko mwanzoni mwa msimu wa 2024-25. Akiwa Rahimo amecheza michezo takriban 34, amefunga mabao mawili na asisti 4. Baadaye akajiunga na of course performance yake hiyo, manake mwishoni mwa msimu wa 2023-24 ilimfanya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa kigeni. Sawa, eh? Kabla ya kujiunga na Asante Kotoko, na alikuwa pia kapteni wa kikosi cha Rahimo FC ya Burkina Faso. Hiyo Rahimo FC ni ya Burkina Faso. Nakumbuka huyu ni mchezaji raia wa Congo, Congo Brazzaville. Kwa hiyo amejiunga na Asante Kotoko na of course mpaka sasa hivi tunavyozungumza amecheza mechi zaidi ya 50 tangu alipojiunga mwanzoni mwa msimu wa 2024-25, maanake Julai 12 ya mwaka 2024. Ni beki mzuri, sio kwamba ni beki mbaya, ni beki mzuri. Lakini kama unavyojua, unajua mchezaji kusajiliwa na timu lazima kuna vitu vitizamwe. Huyu mchezaji anacheza vipi, ana ubora upi, na ubora wake unahitajika kwenye timu gani, ana madhaifu yapi, na je haya madhaifu yanafit kwenye timu fulani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukianza na ubora wake huyu Samba Onel, Ndongani Samba Onel, captain wa Asante Kotoko, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kupiga mipira ya vichwa, maanake tunaita aerial dominance, uwezo wa kutawala mipira ile ya hewani. Mara nyingi tunaita ile box presence yake pindi ambapo timu yake inashambulia ni kubwa, na ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo anakuwa ni mchezaji hatari sana kwenye mipira ya set piece. Hapa nazungumzia wakati wa kushambulia, umenielewa? Na of course katika bao lake la kwanza kulifunga kwenye career yake kama center back, ambao alilifunga dhidi ya Polisi Ouagadougou mwaka 2023 akiwa na Rahimo, alilifunga kwa mpira wa set wa nini? Sorry. Haikuwa bao lake la kwanza, ilikuwa ni free kick of course. Nasema bao lake ambalo alilifunga dhidi ya Wydad Casablanca katika, of course walipoteza kwa mabao 5-1, aliweza kufunga kutokana na mpira wa kona akapiga kichwa. Lakini katika mchezo ambao walishinda pia kwa mabao 6-0 dhidi ya Bechem United aliweza kufunga pia kwa mpira wa kichwa kutokea kwenye set piece. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ile presence yake ndani ya boxi ni kubwa, uwezo wa kushambulia. Kwa hiyo tukiangalia kwenye covariance analysis inatupa taswira kwamba kama ana uwezo, covariance analysis maana yake ni vitu ambavyo vinaendana. Kama ana uwezo wa kushambulia mipira ya vichwa kwa set piece, mipira ya kona na nini, maana yake kwenye uwiano ndo tunaita covariance analysis, inatupa picha kwamba anaweza pia kujilinda kwa mipira hiyo, yani kuisaidia timu yake kulinda set piece kwa sababu ya uwezo wake wa kuruka juu na kutawala ile mipira ya hewani. Sawa, ni vitu ambavyo vinaendana. Hiyo ni ubora wake wa kwanza. Lakini ubora wake wa pili, ana uwezo mkubwa wa kupiga mipira ya free kicks, mipira ya kutenga tunaita free kicks. Na hapa sasa ndo tunarudi kwenye bao lake la kwanza alilofunga kwenye career yake mwaka 2023, ilikuwa dhidi ya Polisi Ouagadougou, aliweza kufunga bao kwa mkwaju wa free kick ya moja kwa moja, ikisaidia timu yake kushinda mabao 3-0. Hiyo ndo bao lake la kwanza kwenye career yake akifunga kwa free kick. Lakini pia akiwa na Asante Kotoko amewahi kufunga bao la free kick ya moja kwa moja katika mchezo ambao Asante Kotoko alifanikiwa kutoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya Medeama Sports Club. Yeye aliongoza timu yake kufanya comeback ya mabao 2. Si unanielewa vizuri?
Yes, alifanya comeback ya mabao mawili, yeye ndo alifunga bao la pili kwa mkwaju wa free kick ya moja kwa moja. Kwa hiyo ana hiyo pia sifa, extra quality yake ni uwezo wa kupiga mipira ya free kick. Sawa bana. Kwa hiyo hiyo pia inamuongezea kitu kwenye game yake, na maana offensively na anasaidia kwenye tuseme offensive box presence pamoja na mipira ya kutenga ikiwemo hiyo free kick. Lakini uwezo wake mwingine ambao yuko nao ni uwezo wa kupiga mipira mirefu, naita long balls. Anapokuwa kwenye eneo lake ana uwezo wa kutuma mipira mirefu kwenda kwa washambuliaji wake pamoja na mawinga wake, na of course ikafika kiufanisi. Lakini uwezo mzuri pia wa kufanya clearance, kwa hiyo anaiondolea timu yake pressure wakati wanashambuliwa. Hivyo ni vitu ambavyo kwenye game yake anavifanya vizuri zaidi. Sawa, mipira ya juu, kushambulia na kulinda pamoja na set piece, kupiga mipira ya free kick pamoja na kupiga mipira mirefu na kufanya clearance na interceptions. Ni vitu ambavyo anavifanya kiurahisi sana. Sasa ni ubora. Tunakuja kwenye mapungufu yake ambayo tunaweza tukasema je, manake unajua kila mchezaji si anakuwa na strength na weakness. Haya mapungufu ndo atakuja kupima kama ni mchezaji ambaye anaweza kufit kwenye top club au top team kama Simba Sports Club. Ndo haya tunabidi tuyatizame kwa jicho la ziada kwamba haya mapungufu je, yanampa nafasi ya yeye kuwa mchezaji wa kuweza kuwa kwenye timu top kama ya Simba? Mapungufu yenyewe ni haya. Kwa mfano nitakwambia huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo mdogo sana kwenye 1v1 defending. Yani kudefend against one, yani 1v1 scenario, yani mtu dhidi ya mtu, mmoja dhidi ya mmoja tunaita. Uwezo wake wa kudefend kwenye 1v1 ni mdogo. Sawa? Na mara nyingi sana amekuwa akifanya makosa yanayopelekea aidha kupelekea faulu ambayo pengine inaweza kuzalisha shambulizi la hatari. Kwa mfano nitakupa mfano dhidi ya Hohoe United ambako William Oduro aliweza kufunga bao kwa mkwaju wa free kick ambayo ilitokana na huyu Ndongani Samba kushindwa kumdhibiti kiungo mshambuliaji wakati anajaribu kumzuia, akapelekea free kick ambayo ilienda kufungwa na William Oduro, bao pekee la mchezo akapoteza. Sawa? Kwa hiyo ule uwezo wake mdogo wa kudefend kwenye 1v1 unamnyima nafasi ya pengine unaweza ukafanya timu yake kupata kuconcede fouls nyingi sana hatari kwenye eneo lake na ambazo zinaweza zikapelekea matokeo mabaya. Lakini muda mwingine anaenda mbali zaidi, anafanya makosa kwenye 1v1 yanayopelekea kuconcede, timu yake kuconcede kwa mikwaju ya penalty. So far Asante Kotoko mikwaju ya penalty miwili yeye ameisababisha moja kwa moja. Umenielewa? Na muda mwingine kupelekea timu yake kujikuta inapata mazingira mengi sana ya kunini, ya kushambuliwa kupitia yeye. Kwa sasa mfano timu pinzani ikiwa imegundua kwamba huyu mchezaji hawezi kudefend kwenye 1v1, kinachotokea nini? Timu pinzani itamu isolate yule defender na kumtengenezea mazingira mengi ya kumkutanisha na 1v1 na washambuliaji ili waweze kunini kushambulia. Matokeo yake nini kinatokea? Inabidi sasa either viungo na mabeki wenzake wasogee karibu naye ili waweze kumsaidia kwenye kufanya ile coverage. Matokeo yake wanaacha space maeneo mengine ya wao kuweza kushambuliwa. Kwa hiyo hiyo inapelekea kupunguza hata ule seme uwezo wa mwalimu kutumia baadhi ya mbinu zake ikiwemo high defensive line, kwa sababu akitumia high defensive line manake mstari wake wa ulinzi kukaa mbali na lango lake unaweza ukapelekea kutengeneza mazingira ya kumkutanisha huyu defender na 1v1 na mshambuliaji wa timu pinzani, kitu ambacho kinaweza kikalimit, tunaita ile tactical restriction, kulimit ule uwezo wa mwalimu kuweza kutumia baadhi ya mbinu zake. Sasa hii 1v1, uwezo wake mdogo wa kudefend kwenye 1v1 inamnyima nafasi ya kuwa defender ambaye anapaswa kucheza kwenye top team kama Simba Sports Club. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili tunasema uncomfortable under pressure. Ni mchezaji ambaye ana panic sana pindi ambapo anakutana na mazingira ya kupresiwa. Umeelewa? Yes, mara nyingi sana anapopresiwa, especially timu akicheza na timu ambayo ina press kwa kiwango kikubwa sana, amekuwa akifanya makosa mengi yanayopelekea either kwa kupiga pass kwa pupa, pasi ile kwa pupa inaweza ikaenda kwa mpinzani na kuzalisha turnover ya hatari. Ile kutokuwa comfortable akiwa na mpira mguuni, kunaweza muda mwingine anaweza akafanya clearance ile tuseme ya kupanic na kuweza kujikuta anapeleka pasi kwa mpinzani na hivyo kusababisha mara nyingi sana mashambulizi hatari. Kwa hiyo nini kinaweza kikawa kinatokea kama Simba itasajili mchezaji wa aina hii. Maanake huyu anaweza aka-affect ile build up play ya Simba. Umeelewa? Timu inakuwa haiko comfortable kuweza kufanya build up kutokea chini. Umeelewa? Maanake kama itabidi kulazimika kufanya hivyo, ina maana viungo wanabidi wacheze karibu zaidi ili kuweza kumfanya yule mchezaji kuwa na option nyingi rahisi rahisi za kuweza kupiga pasi na kushindwa kumpa mwalimu wigo mpana wa kuweza kuexploit maeneo mengine ambayo yanapatikana nyuma labda ya safu ya kiungo ya timu pinzani na vitu kama hivyo. Lakini vile vile inaweza zikazalisha turnovers. Turnovers manake kuzalisha mashambulizi wakati timu inafanya build up, kwa sababu mchezaji anapokuwa hayupo comfortable kwenye pressure na timu pinzani ikagundua, manake wachezaji wa timu pinzani wanakuwa wanawekeza nguvu kubwa kujaribu kumpress ili kupunguza uwezekano wa yeye kupokea mpira, na hata akipokea mpira uwezekano wa kuweza kumpokonya na hapo hapo immediately kuzalisha shambulizi la hatari kupitia ile disorganized defense wakati wa kufanya build up ya mashambulizi inakuwa kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo matokeo yake inapelekea timu kupata uwezekano wa kuweza kuzalisha mashambulizi hatari. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii changamoto pia inamnyima mwalimu, tunaita ile tactical restrictions. Inamnyima mwalimu baadhi ya matumizi ya mbinu zake zingine, ikiwemo sasa muda mwingine atalazimika kutumia mipira mirefu, na kama unajua nilikwambia ana wastani mzuri wa kufanya clearance. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye akiwa kwenye pressure yeye ni kuclear mipira, yani hana ule utulivu unaohitajika wa kucheza timu kubwa kama Simba. Kwa hiyo matokeo yake nini kinatokea? Timu inakosa ile uwezo wa kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa, pamoja na kucontrol mechi kwa ujumla wake, kucontrol tempo ya mechi kwa ujumla wake. Kwa hiyo hizi sifa mbili muhimu za kuwa defender mzuri kwenye 1v1 pamoja na kuwa na utulivu kwenye kufanya build up au kupiga pasi kwenye pressure au kukinzana na pressure timu pinzani, kuwa mdogo kwa huyu Ndongani Samba Onel kuna mnyima nafasi ya kuwa beki wa kutumainiwa wa top team kama Simba Sports Club. Sawa? Kwa hiyo nafikiri Simba kama watakuwa wamefanya review yao, well and good, kwamba wajue kwamba kuna hili na hili na hili. Kwa wale wenzangu ambao wametoka kuangalia kwenye video za YouTube, clip za YouTube, sawa. Lakini of course najua video kama hii au tathmini kama hii kuna watu inaweza ikawakwaza, lakini nafikiri ni wakati sahihi sasa wa kuanza kui direct Simba kwenye right direction zaidi kuliko kuipamba wakati pengine kuna vitu inakosea. Yeah.
Unaamini kwamba huyu mchezaji anaweza kuifaa Simba kwa sasa hivi kwa jinsi unavyoona Simba hii ama vipi?
Yeah, of course sio mbaya. Unajua sio mbaya. Jambo la kwanza ni mchezaji ambaye nimetoka kuelezea, ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kucheza mipira ya juu, ana uwezo wa kuintercept, kuclear mipira na nini, lakini kuna sifa zile main ambazo defender wa timu kubwa anapaswa kuwa nayo, ndio kuna baadhi anakosa. Ndio hiyo, kwa mfano muda mwingine atakuwa anakutana na scenario za 1v1. Unajua Yanga tayari wana Allan Okello wamemuongeza kwenye kikosi chake, inasemekana wana Pacome Zouzoua, wana Max Nzengeli ambao kiasili hawa wakiwa kwenye 1v1 wana ufundi mwingi ambao unaweza ukamsumbua defender yoyote, top defender, achana na defender wa kawaida. Top defender tu anaweza akakutana na hawa na akakutana na changamoto kubwa kuwazuia. Sasa imagine yule ambaye weakness yake ni kushindwa kukabiliana na wachezaji kwenye 1v1 itakuwaje? The same na AzamFC ina Faisal Salum, ina Idi Nado, ina Cheick Diakite na wachezaji wengine kama hawa kina Barakat Hemid. Ina maana kwenye zile top teams akikutana nazo inawezekana ikawa shida kucope na wale mawinga wenye spidi, wenye kasi, wenye uwezo wa kunyumbulika au washambuliaji wenye uwezo wa kunyumbulika na kufanya matendo ya ufanisi ndani ya box ikamsumbua. Sawa? Lakini vingine anavifanya kwa uzuri, kwa mfano kusaidia kwenye mipira ya kutenga ile set pieces, mipira ya kutenga, mipira ya kona ile, yuko good kabisa kwenye kudefend. Lakini haya mambo mawili mimi yananipa mashaka kusema kwamba huyu ni beki ambaye ndo kitu ambacho Simba wanakihitaji kwenye kikosi, inanuia ugumu kukubali hivi. Na kwa taarifa ndo kama hivyo nilivyokuambia, na taarifa inasema Kwamba wana mchuano mkali pia na AzamFC ambao nao pia wanamtaka huyo huyo defender. Kwa sasa hapo ni wao tena sasa, sijui wao Simba wameona wataamua sasa wao Simba kama wataona ni beki ambaye anawafaa then well and good, ila wanabidi tu waelewe kwamba hizo ndo changamoto ambazo huyu defender yuko nazo.
Wewe kama wewe unakubaliana na usajili huo?
Mimi si binafsi kwa changamoto hizi ambazo nimezielezea ambazo yuko nazo kwenye game yake, inanuia ugumu kuamini kwamba ndo anaweza akawa yani seme mtatuzi wa matatizo ya kiulinzi ambayo Simba wanakutana nayo. Umenielewa? Inanuia ugumu kuamini hivyo. Kwa hiyo nafikiri option ya wachezaji wengine ipo. Kuna wachezaji wengi wazuri wanaopatikana kwenye bara la Afrika kwenye eneo la ulinzi. Na niseme tu wazi kwamba mimi Simba sina mashaka nayo sana kwenye kusajili mabeki wakati, kwa sababu miaka nenda rudi wamekuwa wakisajili mabeki wazuri, wakina Henock Inonga, wakina Che Malone Fondoh ambaye sasa hivi unaona anafanya vizuri, ingawa timu yake imeshaondoshwa kwenye michuano ya AFCON na Morocco jana, lakini amecheza kwenye mechi zote na amekuwa na performance nzuri tu vizuri, amepita Simba pale. Kwa hiyo ina maana ile recruitment team ya Simba kwenye eneo la mabeki inafanya vizuri, lakini hapa mimi nimetoa tu tahadhari kwa sababu hivi ninavyovielezea ni ngumu sana kwenda kuviona kwenye complimation ya YouTube, ile video ya YouTube ile inaonyesha zile strength za mchezaji. Ni ngumu sana kuonyesha vitu kama hivi. Kwa hiyo mimi nimeviona, na of course kwa wale ambao watapitia kwenye Instagram account yangu ya Heavyweight na Facebook account yangu ya Heavyweight wataona hichi kitu ambacho nakielezea. Kwa juu nitaweka video zote zikionyesha haya yote ambayo nayaelezea akiyafanya uwanjani, kwamba sio kwamba labda namsingizia au na ajenda mbaya naye, hapana, ila najaribu kuwaonyesha tu wana Simba kwamba sio tu wana Simba pamoja na watu wanaohusika na usajili kwamba huyu mchezaji ana sifa hizi na hizi sawa, lakini ana udhaifu huu na huu na huu. Kwa hiyo wanapoenda kumsajili ina maana wawe aware kwamba tunamsajili huyu tukitegemea kwamba tupate hichi na hichi na hichi, lakini katika kupata hichi na hichi na hichi tutakutana na hiki na hiki na hiki. Yes, kwa hiyo ni wao kufanya tathmini yao vizuri na kuamua je, wanamsajili? Si unanielewa vizuri? Yes.
Sasa la kumalizia la mwisho kwa uchache, nataka muongelee kidogo Chamou Karaboue kwa ufupi. Ni wa design gani?
Chamou Karaboue sio beki mbaya, ila tu nafikiri level ya Simba ni kubwa sana ukikompea na uwezo wake. Kwa hiyo kama atatokea amepatikana replacement yake basi safi, anaweza akaenda kutafuta maisha sehemu nyingine tu. Simba inahitaji mabeki wazuri zaidi. Yaani kwa level ya Simba, kwa mabeki ambao wamewahi kupita Simba, Chamou Karaboue hawezi kuingia kwenye listi ya mabeki bora walopita Simba. Of course kuna mabeki wengi wazuri wamepita Simba, wengi wazuri. Kwa hiyo yeye anaweza akajipapatua na asiwe miongoni mwa mabeki hata top 10 ya mabeki bora pale waliowahi kupita Simba, anaweza asiwepo. Kwa hiyo kwanza kupata nafasi ya kucheza yenyewe ni nadra. Umeelewa vizuri. Lakini hata akipata nafasi ya kucheza amekuwa na changamoto nyingi kwenye ukabaji wake pamoja na uwezo wake pia wa kuhimili kwenye pressure na vitu kama hivyo. Ni beki ambaye hawezi kufanya recovery nini. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikasema hata akiondoka tena, sio hata akiondoka, yani Simba wako kwenye harakati za kutafuta mbadala wake. Kwa hiyo mimi wakipata mbadala wake nafikiri watakuwa wako correct, na kama watakuwa wamepata beki mzuri zaidi basi watakuwa wamefanya jambo la msingi kuongeza level au quality katika kitu ambacho Chamou anakiofa kwa sasa hivi. Yeah.
Bwana Heavyweight Dula, shukrani sana.
Nashukuru.